Tumekuwa na fursa kubwa ambayo imetufanya sisi tuonekane kwamba ni bora. Tumecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika barani Afrika. Ni heshima kubwa sana. Lakini pia ya kuangalia tumetoa mfungaji bora shirikisho. Tumekuja ligi yetu hapa NBC, tumechukua mfungaji bora Fiston Kalala Mayele. Ni mfungaji bora na hiyo haipingiki kwa sababu magoli alionayo. Hata ukienda kwenye detail anakueleza hana goli la penalty. Ana magoli yote ambayo amepambania. Lakini pia ukija kuangalia watu wanazusha sana maneno mengi kwamba ana magoli machache, anaingana mtu amecheza mechi chache, lakini ukiangalia Mayele ni mchezaji mwenye nidhamu kuliko wachezaji wengine wote. Hana kadi ya njano, hana kadi nyekundu. Iweje sasa wewe mfanye huyo anasema amecheza mechi chache mwenye magoli 17 ana kadi nyekundu? Sasa unamfananisha na nani?
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana
Bwana, ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans ambao sasa iko wapi?
Yep. Hii ni zawadi maalum kwa ajili ya Saido.
Haya, ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans hao ambao wanazungumza, na hiyo ndio tunzo yake ya Saido. Lakini pia kile ambacho nakiona ni kikosi cha Young Africans ama basi la wachezaji wa Young Africans. Ukiwa tayari kama unavyozidi kuwaona mtazamaji wa Super TV, au ni mashabiki wa Young Africans, sisi ndio Super TV na kusogezea Yanga yako tupo. Na mwali huyo hapo juu akiwa anaenda makao makuu ya Jangwani kuungana na timu yake ama kuungana na wenzake mule kwenye kabati. Mtazamaji wa Super TV, tumekusogezea Yanga yako, na hawa ni mashabiki wa Young Africans wao wakiendelea kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho kimetokea. Ni kivumbi na jasho. Natafuta shabiki, nitazungumza na shabiki aniambie leo sasa kweli ndio watu wanakimbia kivumbi na jasho. Ukisikia leo ndio kivumbi na jasho, ndio hivi leo. Tizama, tizama Young Africans ambacho wanakifanya. Tizama hii ni historia ya namna gani. Tizama mama huyu akiendelea kukimbia. Tizama watoto, tizama wazee, tizama watu. Eh bwana, mama yangu. Mama Mayele. Eh bwana, mama akiendelea kuzungumza. Tizama hichi ambacho wanakifanya Young Africans. Ama hakika.
Yanga. Mimi Mimi naitwa Kiwambe, nasema Mayele, naomba unisikie mama yako.
nakushikia mama.
Usikao usiondoke Yanga. Mimi nakupenda toka nizaliwe mpaka nakufa.
We mama, Mayele unampenda toka uzaliwe?
Yaani toka nizaliwe.
Wewe na Mayele nani mkubwa nani mdogo?
Mayele mdogo, mimi mkubwa, lakini toka alipoingia Yanga nampenda.
Haya bwana.
Na siachi Yanga mpaka naenda kaburini.
Haya sawa bwana. Huyo ni mshabiki miongoni mwa mashabiki ambao umewasikia wakiendelea kuzungumza, anampenda Mayele toka azaliwe huyo mwana mama bwana. Sasa wewe utajiuliza huyo mama ana umri gani wa kumzidi Mayele?
Bana Juma, ukitaka kusikia hivi ndio vituko vya mashabiki, ndio haya. Mama anakwambia anampenda Mayele tokea azaliwe. Sasa mama alizaliwa lini na ni nini ilikuwa na mambo yalikuwa vipi, hayo anajua mwenyewe. Mama anampenda Mayele tokea azaliwe. Sasa wananchi wanasema leo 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 kivumbi na jasho, haishi mpaka ishe, haiwi mpaka iwe. Aha, hawa ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamejitokeza kwenye uwanja na kwenye viwanja vya ndege, na hapa tuko maeneo ya Tazara, wanaanikiza, wanaimba nyimbo mbalimbali. Leo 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 kivumbi na jasho, hayawi hayawi yamekuwa, haiwi mpaka iwe. Leo leo ndio kivumbi na jasho. Hizo ni nyimbo ambazo anaimba mashabiki wa Yanga. Hayo ni mambo ambayo wanazungumza mashabiki wa Yanga. Watu mbalimbali wamejitokeza. Aha, wamejitokeza kwenye gwaride hili maalum, kwenye paredi hii maalum. Mashabiki wanawalaki wachezaji wao, wanawalilia, wanawaambia asanteni, asanteni, ile kazi tuliyowatuma mmekwenda kuikamilisha. Na huyu jamaa anaonesha kiatu cha Saido, anawaambia hiki ndio kiatu ambacho anapaswa kukipata Saido, lakini kile kiatu kingine ni cha Fiston Kalala Mayele, Pele mweusi, Pele wa Kongo. Hawa ni mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye maeneo haya, wanausindikiza msafara wakianzia airport, kwa maana uwanja wa ndege, na wako sehemu hizi mbalimbali wamejitokeza. Ni watu wengi wamejitokeza, na waandishi kama wanavyotuona, na sisi tumejitokeza kwa ajili ya kufanya kazi yetu, tumejitokeza kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu. Mbele ya msafara wako watu mbalimbali, kwa mbali namuona mwigizaji Doki Wenceslaus.
Akiwa na bendera ya Yanga akiwaambia hii ndiyo Yanga. Pembeni yake yuko Jessica Yanga ambaye ana picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Doktor, Waarabu wanamuita Doktor Samia Suluhu Hassan. Aha, akiwa na rais wa mpira, rais wa club ya Yanga Engineer Hersi Muhandis Hersi Said, wakiwa wanaionyesha, wanaambia hawa ndio watu kweli kweli na hawa ndio maraisi. Mashabiki wa Yanga, na hili ni daraja la Mfugale. Watu mbalimbali wamejitokeza, wanashangilia, wanapiga makofi, wakina dada, wakina mama wanaimba nyimbo mbalimbali. Leo leo kivumbi na jasho, leo leo kivumbi na jasho, leo leo hapa kaliki, leo leo kitaeleweka, leo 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 kivumbi na jasho, leo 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 kivumbi na jasho, leo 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 kivumbi na jasho, leo. Hiyo ni nyimbo ambayo wananchi wanaimba. Wananchi wamejitokeza na wanaimba leo leo kivumbi na jasho, na wako barabarani wanasema haiwi mpaka iwe, haiishi mpaka iishe. Sisi tutakwenda hata wakituambia. Kuna mmoja nilimsikia hapa akiwa anaongea na mwenzangu Juma akasema hata akitaka twende Tanga tukacheze fainali sasa hivi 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 kwa mguu, sisi tutakwenda. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye paredi hii maalum ya kuwarak, ya kuwapongeza wananchi. Wachezaji wa Yanga nao wakiwakabidhi, wanawaambia huu ni ubingwa wenu wananchi.
Naam, mtazamaji wa Super TV, kama unavyozidi kuona hivyo ndivyo hali ilivyo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hapa shikiki, hapa kamatiki, ama hakika Young Africans. Tizama kile ambacho kinaendelea. Tizama, tizama, tizama unavyozidi kuona. Tizama kama unavyozidi kuona mtazamaji wa Super TV, kile ndio kikosi cha dhahabu cha Young Africans, kile ndio kikosi cha faida ambacho kinaenda kuandikwa. Ama hakika kile ambacho kinaendelea hapa kutokea huu umati wote ni umati wa mashabiki wa Young Africans, bado wakiwa wanafurahi, bado wakiwa wana hamasa kubwa. Tizama nini ambacho kinaendelea hapa. Tizama furaha hii ya mashabiki wa Young Africans. Tizama hichi ambacho kinaendelea kutokea hapa. Tizama kikosi cha Young Africans. Tizama ubora. Tizama yule ni mwamba mwali ambaye yuko pale juu akiwa anaendelea moja kwa moja kuonekana akiwa vizuri zaidi, lakini pia utaona mambo yakiwa yanaendelea zaidi. Au ni mashabiki wa Young Africans, au ni mashabiki wa Dar Young Africans Jangwani, au ni mashabiki njano na kijani. Tizama darajani kule watu walivyo nawili, tizama darajani kule watu walivyojaa, tizama wingi wa mashabiki, tizama hali ilivyo ya mashabiki, tizama mambo yalivyokuwa, tizama mambo yanavyokuwa, tizama hiyo, tizama hao ni mashabiki wa Young Africans, tizama kile ni kikosi cha Young Africans. Tizama hali ilivyo, tizama mashabiki wa Young Africans, tizama mashabiki namna walivyo, tizama hali ilivyo, tizama mambo yanavyokuwa, tizama uone mwenyewe. Tizama hali ilivyo, tizama hali ilivyo. Hawa ndio mashabiki wa Young Africans, hawa ndio mashabiki ambao timu inaenda kuandika historia. Tizama, tizama hali ilivyo. Hawa ndio mashabiki wa Young Africans. Tizama wingi huo, tizama wachezaji ni namna gani ambavyo wanapokewa, tizama wingi wa mashabiki. Hicho ndio kikosi cha Young Africans, mabingwa ama machampionea wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2022-23. Tizama mashabiki.